Baada ya yoyote, wacha tukaribishe ndugu yake asome eulogy.
Khwenya khusome eulogy.
Hapana, ongea kwa Kiswahili. Kuna wageni wa Nairobi.
Wageni wa Nairobi. Oh, tunataka tusome eulogy. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 13 makenda.
Hapana, sio makenda, ni mia kenda.
Oh, 990 11. Kubatizwa. Marehemu hakubatizwa kwa sababu wazazi wake walikuwa wezi, hawakuwa na kanisa.
Wacha kuchoma.
Wacha niambie watu kweli, sichomi. Kutairi. Marehemu alitairiwa akiwa na miaka 42.
Wacha kuchoma.
Si imeandikwa hivyo, sichomi, imeandikwa hivyo. Ndoa. Marehemu alioa ila bibi yake alimwacha kwa sababu aliruka mimba. Kwa Kiingereza, he jumped the ball.
Hapana, sio hivyo. He denied the ball.
He denied the ball. Kanisa. Marehemu alijiunga na kanisa ya Pastor Ng'ang'a japo alifukuzwa baada ya kuiba sadaka na vifaa zingine za kanisa. Watoto. Marehemu alianza game 3-0 kwa sababu alioa bibi ambaye alikuwa single mother wa watoto watatu.
Wacha kuchoma.
Eh?
Wacha
Si alioa mtu mwenye amezaa watoto nje.
Hapana, unachoma wakili.
Hao watoto hawakuwa wake.
Lakini wako.
Sawa sawa sawa. Ugonjwa. Ah, nimeruka kazi. Marehemu alikuwa professional kwa kazi ya kuchimba choo na kuchoma makaa.
Wacha kuchoma.
Ah, si alikuwa anachoma makaa. Hata wewe si amai kuchimbia choo.
Sema hivyo.
Sina mimi na wacha niambie watu ukweli. Ugonjwa. Marehemu hakugonjeka hadi kifo chake. Kifo. Marehemu alikatwa kwa mgongo akamwagiwa acid, hapo hakuweza kustahimili maumivu. Alikufa kifo cha umbwa. Ulale mahali pema bafuni.
Hapana, sio bafuni, ni peponi.
Eh?
Peponi.
Ulale mahali pema peponi. Asante.